Changamoto nyingi ya kina mama tunazipata, hizo ndio tunazozitaka, na mkopo tumemsikia afisa maendeleo, na tutajua kwa nini watu hawarudishi mkopo, sababu yake nini. Na wote hapa wamesema hatujapata. Mmeshamuona taarifa aliyoisoma bibi maendeleo, mmeona kwamba kata yenu kuna mikopo inatoka lakini watu hawalipi, mmeiona eh? Sasa wale wasiolipa ndio wanaosababisha hata nyinyi msiopata msipate. Kwa hiyo hayo tutaazimia hapa hapa na nyinyi, kwa sababu hao wanatoka kwenye mitaa na ndugu zenu na wanajulikana. CCM oye! Kwa hiyo nawapeni uhuru, mzungumze changamoto zenu na sisi tuzisikie. Tumekuja hapa kikazi, tuliomba ridhaa kwenu kwamba tunakwenda kuwatumikia. Leo tumekuja, kwa hiyo tunaomba tuwasikilize kero zenu. CCM oye!
Nilienda kuambia baadhi jana, jamani, kuna kikao cha meno Darajani, kikao cha maendeleo. Wakaniambiaje, tunapenda kuja lakini sisi tumechanganyikiwa, tunafanya biashara pale chama, tumeomba tufukuzwe, tutaenda wapi? Tumechanganyikiwa hapa tulipo. Kwa hiyo mimi kwangu ikaona kero kubwa.
Maulo, natoka kijijini Mikocheni. Shida yangu siwezi kukopa mkopo. Hapa nilipo mume wangu amefariki na mimi nalelewa na watoto wangu, sina uwezo wa kukopa mkopo hapo nipate hela ya kurudisha mkopo, naogopa kufungwa. Hii ni message sasa. Hapo shida yangu nyingine, sijapata kitambulisho changu cha MIDA toka ni wenzangu wote wamepata, mimi sijapata. Kila nikiwa na shida nasumbuliwa. Sasa kupiga kura nimekubaliwa, kupewa nani kitambulisho changu inakuwa tabu, itakuwaje? Naomba msaada nipate kitambulisho.
Ninaitwa Magdalena George Mkeka Nyungile. Kero yangu madiwani, hospitali hatuna, tunajifungulia njiani. Soko hatuna Mikocheni, viwanja vya kuchezea makinda wetu hatuna, tunavuka Ali Hassan Mwinyi kwenda kucheza watoto.
Unaponitoa Chama unanipeleka labda Mikocheni B hapa barabarani, mimi wateja wangu walishanizoea kunikuta pale, lakini sasa leo hii unanitoa pale Chama wakati mimi nimelenga pale kwamba nimekaa kituoni, nitapata watu wa kituoni, nitapata watu wa TMJ, wa TANESCO ambao ni wafanyakazi watakuja kula kwangu. Yaani hiyo ni kero kubwa sana kwa kweli, tumekwazika kina mama.
Wana Mikocheni ni watu wasikivu sana. Mimi nawapongeza nyinyi wenyewe, mmekuwa mashahidi ya kukubali kwamba kweli deni liko kubwa nje. Uongo kweli? Kwa hiyo niwapongeze kwa kukubali uhalisia wa kwamba tunadaiwa na wengi wetu hawajarejesha. Nini kifanyike? Tukahamasishane kurejesha ili na sisi wengine ambao hatujapata basi muweze kupata. Kuhusu barabara, ndugu Ana Pesa uliongelea kuhusu barabara hii ya Chama kwamba inakuwa ina changamoto sana kipindi cha mvua. Ni kweli tunakiri kata yetu ya Mikocheni tuna changamoto sana kwenye barabara, na bahati nzuri kwenye kikao kwa mara ya mwisho mwezi uliopita cha WDC tuliweza kuongea na Injinia Kindole kutoka TARURA na tayari tumeshakubaliana na siku sio nyingi barabara zetu zitaanza kutengenezwa, kwa maana kuanzia Chama mpaka kuelekea Five Way kutokezea Shoppers. Mikocheni oye! Hii tuna uhakika, kwa maana mlikuwa mnalalamika mnasema kila siku tumechoka kuahidiwa. Hii sio tena ahadi ambayo itatekelezwa, kwa sababu ni jambo ambalo tayari limeshaanza kufanyiwa kazi. Tumeshakaa kikao na tayari utaratibu umeshaanza. Kwa hiyo swala la barabara itakuwa ni barabara hii ya Chama na barabara nyingine Mikocheni B. Watu wa Mikocheni B mpo? Katika vipaumbele Mikocheni B, barabara ambayo itakuwa ya kwanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami ni barabara ya Msikitini. Msikitini oye! Najua watu wa Mikocheni B mlikuwa mna hasira sana, lakini walau tunashukuru kwa sisi kata yetu ya Mikocheni, hizi barabara mbili ambazo ni kubwa na ndio zilikuwa kero kubwa kweli kweli, tayari zinakwenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Nitakwenda kwa mama.
Mama, pole sana. Na ninakupenda sana na ninawapenda wanawake wote wa Mikocheni, mama zangu. Kiukweli swala hili la zahanati limekuwa ni kilio kikubwa Mikocheni. Ijapokuwa Mikocheni tuna zahanati, lakini iko Mikocheni B, ambapo kwa jiografia yetu, kwa sisi wengi wao tulioko hii kata ya Mikocheni, huku Mikocheni A na Darajani ndio kwenye uhitaji mkubwa wa zahanati. Uongo kweli? Kwa hiyo jamani, mimi naamini watu wanapoiongelea Mikocheni wakiona yale magorofa kule barabarani wanaamini ndivyo uhalisia ulivyo. Lakini kiukweli Mikocheni huku ndani tuna squatter area ambazo kwa kweli tuna wananchi wengi mno kuliko hata kule Mikocheni B.
Lakini wana Mikocheni, nilichokiona hapa kwa afisa maendeleo, nalalamika watu hawa warejeshi. Huenda ikawa mama maendeleo kipindi unagawa mikopo hawa watu hawapewi semina. Wangekuwa wanapewa semina za mikopo, ina maana mtu anajua hii hela ninapoipata naenda kuifanyia nini na inakuwaje. Kwa hiyo mtu anajua ile hela jinsi gani ya kurejesha. Alafu nimeona idadi ya kupewa mikopo vikundi ni vichache. 2020 21 unaona vikundi 7, sijui 20 ngapi unaona vikundi 10. Idadi ni ndogo na dirisha limefunguliwa liko wazi kwa watu wanahitaji mikopo mpya. Kwa hiyo vikundi vipya vinahitajika na hela halmashauri ipo. Kwa hiyo mimi ningeomba mama maendeleo uanze kuhamasisha wakina mama wajasiriamali. Wache mikopo ya halmashauri haina riba, kwa nini waende wakakope mikopo mingine na wao ni wajasiriamali vidogo vidogo? Kwa hiyo kikubwa wahamasishwe wakina mama, na bahati nzuri mna diwani wa kike hapa viti maalum, dada Rehema, mumtumie nyinyi wakina mama kwa ajili ya kuwasaidia masuala ya katiba na mambo mengine kama mtakwama. Na imani huyu akileta kwa tukishirikiana na nyinyi mnaweza mkapata katiba hata kupitia sisi kule, tukawatengenezeni katiba msipate usumbufu. Mnaye diwani huyu wa viti maalum, ningeomba Mikocheni mumtumie wakina mama ndani aweze kuwasaidia kwa sababu yupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji vikundi vipya, jinsi ya kupata katiba, kanuni, labda mkienda kwa mama maendeleo uende ikawa, kwa sababu mama maendeleo kwa unaweza ukafika pale labda yuko busy na watu wengi. Fuateni dada Rehema, tuna moja vita, tuna kikundi chetu pale kimeenda. Tatokea mwaka jana mpaka leo tumepata mikopo. Inakuwaje? Huyu atakuja halmashauri atanifuatilia vile kikundi. Kuna kikundi hiki hakijapata mkopo, anaweza akasimamia na vikundi hivyo vikaweza kufanyaje? Kupata mikopo.
Lakini pia ningependa kukukumbusha mama, wewe kwa sababu uko kwenye hali ambayo una watoto wanaweza kukusaidia, unaweza kuwakumbusha watoto wako katika kuwahamasisha kimaendeleo kwamba wao wanaweza kaomba mkopo wakajiimarisha zaidi kiuchumi, wakazidi kukusaidia mama, au uongo?
Kwa sasa hivi napata.
Asante. Lakini pia ningependa kuongelea swala la dada pale nyuma, alisema kwa sasa hivi asingeweza kuchukua mkopo kwa sababu hana sehemu ya kufanyia biashara. Lakini tukumbuke kwamba mkopo huo huo ndio ambao unakupa wewe uwezo wa kufanya biashara. Kwa sababu kwa mfano mama yetu Samia ametuambia chukueni kiwango kikubwa, tusichukue kiwango kidogo kidogo, milioni moja milioni moja, hapana. Tuchukueni kiwango kikubwa kama alikuwa anaelezea mwenzangu, milioni 40, milioni 200, milioni. Ukiwa na kiwango kikubwa kama hicho, huwezi kukosa sehemu ya kufanya biashara, kwa sababu kwenye hiyo bajeti yako umepanga kuna sehemu ya kukodi, umepanga kuna vitu tofauti ambavyo unaweza kutumia hiyo pesa. Kikubwa ambacho nadhani pia kinatukwamisha mara nyingi, unakuta kila mtu anataka achukue mmoja mmoja, achukue mkopo wake peke yake, afanye biashara yake mwenyewe, badala ya kuunganika kama kikundi. Na hiyo kuunganika kama kikundi inakupa wewe nguvu, kwa sababu kila mtu anakuja na uwezo wake kwenye kikundi, anakuja na nguvu zake. Kwa hiyo huyu atatafuta soko, huyu ana ubunifu wa aina tofauti, mnakuwa wengi mnasaidiana. Lakini kila mtu anataka, mimi sitaki bwana, nikifanya na mwenzangu tutashindwa kulipa. Lakini umoja ndio nguvu, hamna kitu ambacho ni kirahisi kufanya kwa peke yako. Kwa hiyo labda hilo pia nalo lingeweza kuleta maendeleo. Kingine ambacho nilikuwa nataka kusema, mimi nadhani ni hilo tu. Nilikuwa nataka kuongelea kuhusu kukopa na kuhusu kwamba hata kama sio wewe kama mzazi unakopa, unaweza kuwahamasisha vijana wenzako, kuamini watoto wako na vijana wengine.
Kubwa kabisa na taadhima, napenda kutoa shukrani zangu za dhati na kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani wa kata hii, Mheshimiwa Injinia Hussein Zenzeli kaka yangu, kiukweli tunashirikiana vizuri sana katika kuhakikisha kata yetu ya Mikocheni inapata maendeleo. Mheshimiwa Diwani ameniagiza niwasalimie na anawapenda sana, na kero hii ninakwenda kumfikishia, na yale yote ambayo mmeyaongea hapa tutakwenda kushirikiana ili tuweze kuona Mikocheni yetu ikisonga mbele. Mikocheni oye!